Amina. Ijue Biblia yako, nami vivyo hivyo niifahamu Biblia yangu. Ijue Biblia yako, nijue Biblia yangu, tuijue Biblia yetu. Haleluya, amina. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu ambaye ametuletea kipindi cha afya. Imekuja wakati mwafaka, maana ni wakati huo huo tumetoka kupokea chakula cha mchana. Kwa hivyo nafikiri itatusaidia sana, na nimeshukuru Mungu sana kwa makuu ambayo tayari ametufunulia. Amina. Naamini yule aliyekuja hatarudi vile alivyokuwa. Yule aliyekuja hatarudi vile aliyekuja. Yule amepokea mafundisho hivi sasa hawezi kutokuwa na mabadiliko. Hata mimi nitafanya mabadiliko, hata wewe, kila mmoja wetu, kwa kadri jumbe zinavyotufikia. Haleluya! Tuombe. Baba, tunashukuru kwa wanenaji wa pekee uliowaleta kwenye makambi haya. Sante kwa jumbe kutoka kwa neno lako na roho ya unabii ambazo zinatuwekea mambo waziwazi, maana tunaishi kipindi cha mwisho na heri mwisho kuliko mwanzo. Tusaidie mwisho wa safari yetu ya imani uwe na mabadiliko makubwa kupitia kwa makambi haya. Ponya magonjwa mengi ambayo tumejiletea kupitia kwa ulaji na unywaji mbaya na hata mazoea mabaya. Tenda sasa, hata sasa tunapojifunza kupitia Yesu Kristo tumeomba, amina. Asubuhi wale walikuwa kwa mahubiri mbarikiwe. Wale walikuwa na vipindi, walikuwa kwa kipindi cha unabii na publishing ambayo na book promotion pia tuliletewa na ndugu yetu, mbarikiwe. Asubuhi tuna vipindi mzuri sana kutoka kwa ndugu yetu. Wale mnachelewa, tafadhali naomba tufanye mikakati. Sikukuu za Bwana saba. Umeandika hivi? Sikukuu za Bwana saba. Seven annual feasts. Wapenzi, jua hivi ni fundisho tutakuwa tunaleta topical issues. Topical issues ni kumaanisha kitu fulani kwa wakati wake. Hebu sikia katika Walawi 23 fungu lake la 4, msomi.
Sikukuu za Bwana ni hizi,
Sikukuu za Bwana ni hizi.
ni makusanyiko matakatifu.
Sasa hawa wenzangu wanatumia projector. Mi kama ningekuwa na ubao na chokaa ni kuandika. Haleluya! Ningekuwa na furahi sana. Oh, watoto tafadhali, nafahamishwa mko na mwalimu wenu. Mwamke taratibu tu, polepole tu, mfuate huyo mzee wetu hapo. Mtakuta mwalimu hapo. Mbarikiwe. Asante wazee. Asante. Sikukuu za Bwana. Asante. Nashukuru. Asante watoto. Mwalimu, twende.
Ni makusanyiko matakatifu ambayo mtapigia mbiu kwa nyakati zake.
Hebu sikia, anasema sikukuu za Bwana ni makusanyiko matakatifu ambayo tutayapigia mbiu kwa wakati wake. Kuna pointi ningeomba ushike. Hizi sikukuu tunazoenda kuanza kujifunza za Bwana, Mungu anasema ni makusanyiko yake matakatifu na lazima yapigiwe mbiu kwa wakati wake. Shika vizuri hapo. PP, Pastors and Prophets. Nimeona wanenaji wanatumia roho ya unabii.
Hata mimi nitaitumia vizuri tu. Page 537, paragraph 2 na 3. PP, fungua nani simu iko pale inachukua nani yake ichukui. PP 537. Anasema hizi sikukuu za Bwana, yani Patriarchs and Prophets, page 537, paragraph 2 na 3. Anasema hizi sikukuu za Bwana Mungu aliagiza zifanywe kwa wakati wake, zina umuhimu sana katika wokovu wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana naona ni kama simu zote zinachukua video, kwa hivyo tuendelee.
Tunasoma paragraph
2 and 3. PP umeandika hiyo 532, 537.2. Soma. Nasemaje?
There were three annual assemblies of Israel for worship at the sanctuary.
Wale ambao tutaendeshana nanyi mkitaka kujua hiyo mahubiri inatoka wapi, inatoka hapo page 537 kuanzia paragraph 1. Topic inaitwaje hapo juu?
The annual feasts.
The annual feasts. Hapo ndio Bible study iko. Annual feasts. Sikukuu za Bwana. Bwana asifiwe. Hapo ndio ziko. Usianze kuuliza hii mambo inatoka wapi. Alafu ina uzito zaidi zaidi, maana katika mwaka mmoja katika Israeli Mungu alisema kwa mwaka moja wawe na sikukuu saba, na hizo sikukuu katika safari yetu ya imani, roho ya unabii inasema katika safari yetu ya imani vile tunavyosafiri mpaka mbingu mpya na nchi mpya itaangukia hapo hapo. Kuamini kwetu, kuendelea kwetu mpaka mwisho inaangukia hapo hapo. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ikipotea usijali, kwa sawa tu. Ikipotea hata msijali, si ni saa 8 saa hii. Sasa sikia, sikukuu ya kwanza iliyokuwa inaanza mwaka katika Israeli ni gani? Msomi yako wapi? Fungu lile lake ni fungu la 4 na 5. Twende. Oh, msomi yuko.
Leviticus chapter
Walawi 23:4. Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambao mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Fungu la 5. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni PASAKA ya Bwana. Sikukuu ya kwanza inaitwaje?
PASAKA ya Bwana.
Sikukuu ya kwanza inaitwaje?
PASAKA ya Bwana.
Sikukuu ya kwanza inaitwaje?
PASAKA ya Bwana.
Sikukuu ya Bwana ya kwanza inaitwaje?
PASAKA ya Bwana.
PASAKA ya Bwana.
Ya Bwana.
Hiyo ndio sikukuu ya kwanza.
Ya kwanza.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa inafanyika lini?
Mwezi wa kwanza. Siku ya 18.
Yes, mwezi wa ngapi?
the first
Mwezi wa kwanza, siku gani?
Ya 18.
Si ya 18.
Ya 14.
10 na hii. Ningeomba wale mko hapa, kwa vile umeme umeenda, mrudi hapa ili mshike vizuri hapa. Maana mimi sitahubiri nikiwa kule sasa. Nitakaribia nyinyi hapa, si ndio? Ili mkinishika vizuri itakuwa vizuri. Kwa hivyo tarehe 14 mwezi wa kwanza, hiyo ndio siku ya kwanza inafanywa. Na inafanywa wakati gani?
Wakati wa jioni.
Wakati wa jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini inaitwa tarehe 14 mwezi wa kwanza? Kutoka. Twende. Kutoka. Twende kitabu cha Kutoka. Kutoka 12 fungu la kwanza.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
Hey! Hey! Mungu aliambia Waisraeli hivi, huu ndio utakuwa mwanzo mwezi wa kwanza wa miezi kwenu. Twende.
utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Na utakuwa ndio mwezi wa kwanza wa mwaka. Naomba jamani tuendeshane tukielewana. Ati Mungu anawaambia mwezi huu utakuwa ndio mwezi wa kwanza kwenu na utakuwa ndio mwezi wa kuanzia kuhesabu miaka.
Yeah.
Kwa hivyo huo ndio mwezi wa kwanza wa Israeli. Twende.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Adjustment imeletwa hapa na wazee. Watoto wanataka kutumia projector. Tunatoka na viti yetu nje. Mnasimamisha tu. Wale mnashika hapa.
Kila mtu beba kiti yako, tuende hapo nje.
Unasimamisha, una pause. You pause the video as you move.
Kila mtu.
Si tunafurahi. Sikukuu za Bwana zitapigiwa mbiu kwa wakati wake, maana zina mpango na wokovu wa wanadamu. Wanadamu wote wokovu wao, wokovu wangu, wokovu wako unategemea kuelewa kwa hizi sikukuu na kuzichukulia maanani na kuzifanyia kwa wakati wake. Ya kwanza tukaamua tarehe 14 mwezi wa kwanza ni PASAKA kwa Bwana, na hiyo PASAKA tukaambiwa inafanywa wakati wa jioni. Kwa hiyo sikukuu ya kwanza katika Israeli ilikuwa inafanywa tarehe 14 mwezi wa kwanza wakati wa jioni, na inaitwa PASAKA ya Bwana.
Ya Bwana.
Sasa swali nikauliza, kwa nini iwe tarehe 14 mwezi wa kwanza? Je, mwezi wa kwanza inaanzia lini? Na kwa nini iwe tarehe 14 huo mwezi wa kwanza? Kwa nini ianze tarehe 14? Tukaenda Kutoka 12:1. Sasa twende rudi hapo tulikuwa kabla hatuja kutoka kidogo. Bwana akanena Musa na Aroni katika nchi ya Misri akawaambia, twende fungu la pili.
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio. Twende.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Kwa kifupi wacha nielezee. Wewe shika hii kwanza nielezee. Kumbe ni siku wa Israeli walitolewa nchi ya Misri.
Misri.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siku wa Israeli wanatolewa nchi ya Misri ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza jioni, wakaambiwa sikieni, hii ndio siku naenda kuwakomboa. Hii siku ya ukombozi ya huu mwezi itakuwa ndio siku ya kwanza inafanyika, ambayo ni PASAKA. Na walikuwa wanafanya nini? Wakaambiwa ikifika tarehe 14 jioni lazima kondoo ama mbuzi afanye nini? Achinjwe. Ndio walichinja, angalia, alafu akachukua damu wakapaka kwenye mimo ya mlango na kwenye kizingiti pale juu. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Mko sawa? Hiyo kazi ilifanywa siku gani? Hiyo siku walipaka damu kwenye mimo na kizingiti ilikuwa siku gani? Tarehe 14 mwezi wa
14 wa kwanza.
na ikaitwa PASAKA inamaanishaje?
PASAKA.
Maana angalia, ndio malaika wakuu wewe. Ndio malaika wakuu alikuwa anakuja usiku, akija akikuta yule amepaka damu Muisraeli hata Mmisri yeyote alizingatia masharti hayo, akapaka damu kwenye mimo miwili na kwenye kizingiti. Malaika wakuu alipokuja usiku alifanyaje hiyo nyumba? Alipita juu, ndio inaitwa Passover Kiswahili, PASAKA. Alipita juu. Kwa hivyo hiyo nyumba, mzaliwa wa kwanza wa binadamu ama wa mnyama hata uawa, anapona. Maana malaika amepass over, na ikaitwa PASAKA. Kwa hivyo siku ya kwanza inaitwaje?
PASAKA.
PASAKA ama Pas. Bwana asifiwe. Kuna siri sasa. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza inaanza katika Israeli, siku ya ukombozi wao. Kuna kitu naomba ushike hapa sasa. Ina mambo mazito. Soma mtumishi hapo mbele. Uko tuko Kutoka 12. Siku fungu lake la La tatu. Kuna siri hapo.
Fungu la tatu lasema, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Ngoja, ngoja mtumishi. Hawa wakiongea hiyo point itawapita na hamtaelewa. Na usipoelewa siku hizi hautaelewa mpango wa wokovu milele. Anza siku ya
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
wewe kondoo huyu wewe kondoo wa kuchinjwa tarehe 14 anachaguliwa siku gani?
Siku ya 10.
Unajua walikuwa wanaongea, ndio maana hiyo point ikikupita kila tutaangalia utaelewa. Rudia, siku ya ngapi? Siku yenyewe.
Siku ya 10 ya mwezi huu
Kwa hivyo tarehe 10 mwezi huo wa kwanza, na ujue kondoo inachinjwa kwa tarehe 14, lakini inachaguliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza. Alafu
kila mtu atachukua mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Endelea.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Hana ila, Ndio.
Mtu mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi,
Mnachukua kwa kondoo ama kwa mbuzi, twende tarehe hiyo 10, twende.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Kondoo amechaguliwa tarehe gani?
Tarehe 10,
Siku 10. Anachinjwa lini?
Tarehe 14, Tarehe 14.
Anachinjwa lini? Amechaguliwa tarehe 10, ametengwa. Angalia vile alikuwa anafanywa. Anachukuliwa, anatengwa tarehe 10. Anatengwa na wengine. Inajulikana kwenye boma kondoo huyu ni wa kuuawa tarehe 14 jioni ndio atauawa kama PASAKA ya Bwana. Wakorintho wa kwanza 5:7. Twende! Twende! Wakorintho wa kwanza 5:7. Twende msomo.
Wakorintho wa kwanza
5:7.
5:7.
Ndio.
Neno la Mungu lasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana PASAKA wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu PASAKA wewe, huyu PASAKA ambaye ni kondoo ama mbuzi aliyekuwa anachinjwa tarehe 14 alikuwa analenga nani?
Kristo.
PASAKA wetu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
PASAKA wetu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Huyu kondoo aliyekuwa anatengwa tarehe 10 anachinjwa tarehe 14. Kondoo huyu analenga nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wangapi tunakubaliana Yesu ni mwanakondoo wa Mungu achukue dhambi za dunia? Yohana 1:29. Mubarikiwe nyote. Bwana asifiwe. Sasa sikia point. Yesu alitengwaje? Hapa ni point. Yesu alitengwaje? Angalia wewe. Huyu kondoo alikuwa anatengwa tarehe 10, anauawa tarehe 14, na kondoo tumeona amelenga Yesu. Swali linakuja. Yesu alitengwaje? Yesu alikufa lini kwanza? Si alikufa Ijumaa? Tena jioni? Sikia. Naomba usikie. Ndugu yangu. Exactly. Yaani wakati ule ule kondoo ilikuwa ni wakati wa PASAKA. Tena ile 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 PASAKA tarehe 14 jioni. Hiyo hiyo PASAKA ilikuwa inachinjwa. Hiyo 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 hiyo. Waisraeli wote wametenga kondoo na mbuzi, wanangojea kuchinja. Hiyo hiyo jioni. Ndio hiyo jioni Yesu alikufa. Saa ile ile saa 9 kuhani alikuwa anaanza kuchinja kondoo. Kondoo makafara ilikuwa inafanywa mara mbili kwa siku. Asubuhi na jioni. Saa 3 na saa 9. Haleluya! Ndio maana kondoo wa Mungu Yesu akawekwa msalabani saa 3. Saa ile kondoo zinapoanza kutolewa, Yesu alikuwa msalabani, alikuwa tayari amesulubiwa. Saa 9 tena huduma ya pili, Yesu akafa. Saa ile huduma ilikuwa inaanza ya PASAKA, saa 3 na saa 9. Saa ile huduma zilikuwa zinafanywa za makafara mara mbili kwa siku, kila asubuhi na jioni. Yesu akafa kama PASAKA wetu. Haleluya! Sasa angalia, alitengwa lini? Angalia, na hii kondoo ilikuwa inatengwa kuanzia tarehe 10, inajua hii kondoo itakufa, inajua hii kondoo itakufa, hii kondoo itakufa, na watu wanajua huyu mbuzi atakufa tarehe 14 jioni. Yesu naye alitengwa lini? Yohana 11. Twende kwenye Biblia wapenzi, twende kwenye Biblia, twende kwenye Biblia, anza 47. Yesu alitengwa na viongozi wa dini. Fundi wa mitambo unaweza kukuza hiyo news ama ufunge hizi mic zingine hazitumiki. Angalia, so
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza,
wewe wakuu wa makuhani, hebu sikia tarehe 10 ile Yesu vile alifanyiwa. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo walifanya baraza, alafu
wakasema, tufanye nini?
wakasema tufanye nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Twende.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Swali wewe, swali wewe, baraza imekaa ama haijakaa?
Imekaa.
Ngoja hao malize kuongea. Najua hapa ni point. Najua inafurahia maneno ya Mungu Bwana. Wewe, baraza ya Kiyahudi ilikaa tarehe 10. Wakaketi. Wakasema rudia, hao walikuwa shike vizuri. Rudia, basi wakuu makuhani.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tufanye nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Ni baada ya Yesu kumfufua Lazaro, baraza ya Israeli ilikaa mara moja na wakakaa wakasema, huyu mtu hatutaendelea kumwacha hivi, maana watu wote watamwamini, Warumi watakuja watuondolee taifa letu la Israeli na hata hekalu letu haribu. Kwa hivyo endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Ni barazani wanaongea, barazani ilikuwa tarehe 10. Twende,
wala lisiangamie taifa zima.
lazima mmoja afe. Twende.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Twende. Twende.
Basi tangu siku ile,
Sasa sikia, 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 sikia. Rudia hapo, rudia.
basi tangu siku ile, basi tangu siku ile
Wacha, wacha, rudia. Sikia, tangu hii siku hii wamekaa hii baraza.
walifanya shauri la kumuua.
Ametengwa ama hajatengwa?
Ametengwa.
Tarehe 10, kama vile kondoo ama mbuzi ilikuwa inatengwa, inajua ili ya kufa, ndivyo ilivyokuwa. Baraza ya Israeli iketi ikasema huyu lazima afe. Na ukiendelea hapo chini nasema, enda chini kidogo.
Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi,
Kwa hiyo Yesu hakwenda kwa wazi wa watu tena, maana alijua anaenda kufa.
bali alitoka huko akaenda mahali pale
Na nikaangalia sasa, alikuwa anafanya, anaenda kwa maficho, kwa maficho, maana anajua yeye ni wakufa.
ni wakufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama vile kondoo tarehe 10 inatengwa, ikijua tarehe 14 inachinjwa, ndio baraza ya Israeli iliketi ikatenga Yesu na ikasema huyu lazima afe, lazima tumuue. Na wakati ilipitisha hivyo, Biblia imesema tangu siku hiyo Yesu hakwenda kwa wazi tena katika Israeli, maana alijua yeye kufa, alikuwa anaenda akijificha, hakwenda wazi tena, alijua siku zake zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ilipofika vile kondoo alikuwa anachinjwa, hata Yesu kondoo wa Mungu akachinjwa na akafa. Bwana asifiwe. Sikukuu ya kwanza kabisa inaitwa PASAKA.
PASAKA ya Bwana.
PASAKA inalenga Yesu. Yesu wakati ule walikuwa wanakula, wanachinja kondoo na mbuzi, lakini leo hatuchinji, maana Wakorintho wametuambia PASAKA wetu ni Yesu. Jambo la pili, walikuwa wanakula na mboga chungu, wanakula pia na mikate isiyotiwa chachu, wakiwa wamevaa viatu miguuni na fimbo. Sasa sikia, sisi nasi PASAKA wetu tumeambiwa ni Yesu. Yesu alituachia vile tutakuwa tunaendeleza hiyo sikukuu ya kwanza. Alituachia tu tunafanyaje? Unajua tunaanza ile rahisi tukienda. Alituambia tufanyaje? Yohana 13 kuanzia 1 tutawadhane miguu. Alafu jambo la pili, Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 23 mpaka 26, tule mkate mwili wake na tunywe divai damu yake. Na hiyo Wakorintho wa kwanza 11:26 soma, akasema tufanye hivyo mpaka arudi. Kwa hivyo hiyo sikukuu bado iko, lakini si kama walivyokuwa wanachinja kondoo na mbuzi. Katika Agano Jipya hiyo sikukuu ya kwanza bado ipo na inaendelezwa mpaka leo kwa njia ya kushiriki PASAKA mwili wa Yesu. Lakini sasa sio kuchinja kondoo na mbuzi, ni mkate mwili wa Yesu, divai damu yake, hiyo yeye ikileta PASAKA. Soma.
Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Kwa hivyo lazima tuendelee kula na kunywa mpaka arudi.
Arudi.
Swali, PASAKA hiyo sikukuu ya Bwana iko ama iliisha?
Iko.
Iko. Tuko sawa? Kwa hivyo lazima tule na lazima tunywe mpaka Yesu arudi. PASAKA. Unajua sitaki kuongea PASAKA. Unajua nikiongea mambo ya PASAKA, nilikuwa nahubiri mahali kwingine, wengine wakaniambia haki mhubiri kama PASAKA iko hivi wengi. Je, wacha niguse kidogo. Hata kama mambo ni je, wajua watu wengi sisi ni wagonjwa kwa sababu tunakula PASAKA vibaya. Na wengine hatuli. Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 11 mahali huko. Soma fungu lake la 28. Wajua wengi kwa kutokula na wengine inatangazwa awali, unajua anakufa kiroho.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Mtu ajioji mwenyewe,
na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili.
twende twende
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu,
hapo. Kwa sababu hiyo,
kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi
kumbe kuna watu sahihi wadhaifu, wagonjwa, wagonjwa hawajiwezi.
na dhaifu,
Sisome kizungu, sisome hiyo. Watu wengi hawajiwezi, ndio maana watu ni wagonjwa majumbani. Kwani nafikiri huyo ugonjwa hata kanisani watu tumejaa magonjwa. Kwani nafikiri ya nini? Soma kizungu. Kwa sababu hiyo wengi kwenu hawajiwezi na wengine ni dhaifu.
hawajiwezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Vitu vitatu: hatujiwezi, udhaifu na kulala usingizi wa mauti. Kuna watu wengi tunazika, si sababu ingine, ni PASAKA awali. Na alikuwa mtu anakuja kanisani atoa zaka na sadaka, anatunza Sabato, lakini kwa sababu ya shiriki PASAKA, PASAKA inatangazwa, anasema mimi siko hapo. Niko na mgeni ananingoja kwa nyumba. Wacha nipeleke mtoto kwa nyumba nikampatie chakula. Mimi sitaki PASAKA, wacha wale huko. Nitakula kuota hiyo nyingine. Unajua hiyo inafanya mtu anakufa kiroho. Mambo matatu Biblia inasema yanatokea mtu ambaye ashiriki PASAKA. Moja, anakuwa dhaifu. Ya pili ni mgonjwa. Ya tatu kifo. Na ya kifo imesema na watu kadha wa kadha wamelala. Kwa hiyo waliokufa ni wengi. Kifo mara mbili, usingizi wa mauti ama kifo cha kiroho. Ndio maana watu hawaoni umuhimu wa kwenda kanisani. Mtu akuja kanisa saa 5. Maana halangi PASAKA. Yohana 6:53 54 msomo. Yohana 6:53. Watu hawalangi PASAKA. Mimi naona watu washiriki wanatangaziwa PASAKA na awali. Mashemasi wanang'ana kuandaa, wazee wanatangaza, mtu anajiondoa tu. Na hana sababu. Mtu anasema leo sijisikii. Soma.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu Na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yule anakula PASAKA akifa, Yesu amesema atamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
PASAKA ni ya maana. PASAKA ni ya maana. PASAKA ni ya maana. Alaye mwili wa Yesu na kunywa damu yake, jambo la kwanza, ana uzima ndani yake. Ya pili, hata akifa Yesu ameahidi atamfufua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
PASAKA ni ya maana. Sitahaja kuongea mambo mengi ya PASAKA, si wa Sabato. Kama ingekuwa kule nje, wale wanakula biskuiti, wengine wanakula juisi, wengine wanapika vibaya, wengine wanakunywa Ribena, wengine wanakunywa chachi wainia ambayo ni pombe ya dukani. Hiyo ni mbaya. PASAKA sitaki kuingia pale, wengi hapa si wa Sabato. PASAKA haipikwi na unga ambayo imetolewa maganda. Usiende ukanunua unga ya X kwa duka ambayo imetolewa maganda ama hizi zingine, alafu unakuwa mwili wa Yesu haukutolewa chochote. Ndio maana hata pale msalabani pale walienda wakavunja mfupa wa mwizi wa kwanza, na huyu mwingine alikuwa upande mwingine wa Yesu, lakini walipofika kwa Yesu hawakuvunja. Biblia inasema kwa nini? Maana ilikuwa imeandikwa na imeandikwa hata leo, hakuna hata mfupa wake mmoja utavu. Kwa lugha nyingine, mwili wa Yesu haukutolewa chochote. Usithubutu kwenda na kununua unga nyeupe kwa duka imetolewa maganda na kupika nayo mikate ya chapati. Hiyo ni Yesu bandia. Hiyo ni Yesu amekufa huyo. Huyo ni Yesu ametolewa. Tafuta ngano, chukua olosam. Hakuna kitu kilitolewa kwa mwili wa Yesu. Chukua ngano, siaga, osha vizuri, tengeneza ngano vizuri, siaga ngano vizuri, hiyo unga ndio inapikiwa. Olosam, kitu hakijatolewa maganda, maana mwili wa Yesu kutolewa chochote. Hiyo sasa sina haja ya kuendelea kuongea, sisi ni wa Sabato, hiyo ni rahisi. Divai tunaelewa, si ni uzao wa mzabibu? Si Mathayo 26 mstari wa 29 inasema uzao wa mzabibu. Si mzabibu tunanunua, maana hatulimi hapa, tunanunua alafu tunatengeneza fresh. Na ujue ukiweka zikae sana zilale, watu watakaa kama Ayubu. Ni Ayubu ama ni Nuhu? Nuhu. Nuhu alilima mizabibu. Mwanzo 9, Mwanzo 9, Mwanzo 9 mstari wa 20. Biblia inasema Nuhu akalima mizabibu na akanywa divai akatoa nguo yote. Ukiacha ilale kama ya Nuhu, Nuhu utatoa nguo. Sasa nisikia mzee anaimba hapa. Kumbe mzee amelewa. Anawashiriki amelewa.
Mwalimu, nikishiriki nyumbani PASAKA, nikuje tena nipata hapa, naweza endelea tu. Nishiriki nyumbani, labda nilikuwa nyumbani. Nimeshiriki PASAKA nyumbani.
Matendo 2 nimemaliza nayo. Somea tujibu ya fungu. Matendo 2:46. PASAKA unaweza kula mara kwa mara, maana ni mwili wa Yesu na ni damu yake. Hata ule leo ukute kesho inakuliwa mahali. PASAKA ya Bwana ni ya siku zote na siku zote, kwa moyo mmoja,
Na siku zote, kwa moyo mmoja, walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
ndani ya hekalu, hey, PASAKA tunafaa kula siku zote kama mitume. Ni vile kwa sababu ya gharama. Unajua wale walikuwa wanalima mizabibu Israeli, lakini hapa bana hatulimi mizabibu, hapa ni mahindi, maharagwe na mandizi. Sasa ndio maana kwa sababu kuna gharama iliyopo, ndio maana hizi vitu lazima tununue. Ndio maana kanisa ikapangilia vile ilipangilia, si ndio? Lakini you can eat as often as possible. Amen. Hallelujah. PASAKA ya nani? Ya Bwana. PASAKA inakuliwa lini? Ngoja, masaa gani? Luka 22:1, soma. Luka 22:1. Yaani hiyo ni sikukuu ya kwanza. Na kuna dhimu ya mahubiri ya makambi inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Usikose ya pili, ya tatu, ya nne. Ikifika ya nne, ya tano, ya sita. Woo!
Yaani hiyo ni ya kwanza tu. Na dhimu ya makambi inasema heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Sasa tumeanza ile rahisi tu PASAKA. Ngoja utasikia pili na ya tatu. Kabla tufike ya ile ya tano ya sita utakuwa umekaa vizuri. Kabla tufike ya saba ambao labda utafikia Sabato, moto hiyo. Hakuna mtu atakuwa hapa duniani. Hakuna. Ikifika Sabato hakuna mtu anaachwa hapa. Hakuna atabaki hapa. Yule atahudhuria makambi. Saba.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu
iitwayo sikukuu ya PASAKA, na wakuu wa makuhani na waandishi
Fungu la 7 22:7 Luka.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja PASAKA. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie PASAKA tupate kuila.
Waende wakaandae, si ndio? Inaitwa chakula cha jioni.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi?
Ilikuwa ni chakula cha jioni, mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Jioni ni lini? Inaitwa Lord's Supper.
Kuanzia alasiri,
Supper. Supper. Lord's Supper. Lord's Supper. Supper inaanza lini?
alasiri
Saa hii tumetoka kula supper.
alasiri.
Inaitwa chakula cha jioni. Jioni inaanzia alasiri. Umepata from saa 9. Hiyo ndio inaitwa jioni. Kutoka saa 9 kuendelea ndio mnakula PASAKA. Inaitwa the Lord's Supper. Kiingereza yenyewe inawaambia. Kiswahili chakula cha jioni. Lord's Supper. Na jioni inaanza saa 9 kuanzia saa 9. Na ndio maana hata hiyo Wakorintho utakuta Paulo anaambia watu, muwe mmekula maana mnahitaji mngojeane, msio mnakuja na njaa. Ndio unaona ni jioni, maana watu tayari mtu amekula, usije hapo si. Anawaambia mngojeane. Hiyo Wakorintho wa kwanza 11. Nasema mkienda kula mahali tuliachia 28, 29, 30. Anasema mngojeane. Na akasema kama unajaa kwanza ule kwako, usikuje hapa na haraka haraka zako. Haleluya. Wakati unaangalia kale kikombe kanajazwa kabisa, nasema mimi nataka kunywa ile nyingi. Ama unaangalia ile mzee alisahau kuvunja ikabaki kubwa, nasema hiki kimkate kubwa, nataka kile kubwa. Maana huyu mtu anajaa. Tena anasema nataka kula haraka haraka. Anajaa. Nasema acha nikule hii kubwa inishikilie matumbo. Haleluya.
Amen.
Na hii tunakula saa 6.
Si ndio hiyo saa 9 kuendelea? Ndio hiyo.
Saa sita.
Saa 6.
Saa 6. Si ni zamani za ujinga. Mungu alifanya aone. Matendo 17:30. Nasema zamani za ujinga Mungu alikuwa anafanya aone. Lakini sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watu wabadilike. Inaitwa the Lord's Supper. Chakula cha jioni. Hata wakati wa jioni kuanzia saa 9. Na ndio maana Yesu alikufa hivi. Saa 9 hivi.
Kwa hivyo PASAKA tunakula saa 6, saa 7.
Yaani hiyo wewe ukijua ukweli uongo utajitenga, hata usiulize, maana ukijua ukweli wachana uongo, uongo unajitenga kando. Nani mwingine ana swali? Yes.
Inafaa kuwa siku gani?
Yeah.
Inafaa kuwa siku gani?
Tumesoma Matendo 2:46 ikasema hata ikiwezekana siku zote. Kama ingewezekana kila siku tungekuwa tunakula. Lakini kwa vile inahitaji gharama za kununua mizabibu na matayarisho, maana hatulimi hizi vitu tunanunua supermarket, tunahitaji pesa, maana hatulimi mizabibu na kadhalika. Ndio maana kanisa inakadiria, inakaa kulingana na vile itaona.
Yaani swali yangu halikuenda hivyo sababu naona ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Yes, mtumishi.
So inafaa kuliwa siku ya Ijumaa ama hata Jumapili ama hata Sabato.
Ndio tukasema ile ilikuwa inakuliwa tarehe 14 jioni, siku ya Israeli walikombolewa. Ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Na hizi siku zote tutasoma zilikuwa ni mara moja kwa mwaka mpaka mwaka huo mwingine. PASAKA wa kila tarehe 14 mwezi wa kwanza hakuna kula tena mpaka mwaka ujao tarehe 14 tena. Lakini tukaona PASAKA hiyo ilikuwa inalenga Yesu. Wakorintho tulisoma wa kwanza 7, wa kwanza 5:7 ikasema PASAKA ni kwetu ni Yesu. Na Yesu alipokufa, maana ndiye PASAKA wetu, ndiye akatuachia Tuwe tunakumbuka kifo chake kwa njia ya kula mkate na kunywa divai. Na alisema hiyo tufanye siku zote, as often as possible. Yaani tufanye mara tuwezavyo, maana tumesomewa Wakorintho wa kwanza 11:26 inasema kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hivyo ni kukumbuka kifo cha Yesu, na tunaambiwa tuendelee kufanya mpaka Yesu arudi. Kwa hivyo vile mtaweza, ndio tukaona mitume walikuwa wanafanya siku zote, maana wanalima ngano, waliko Middle East wanalima hizo vitu, hakuna gharama. Ni kama vile tulisema kama Pasaka ingekuwa ni ugali, Mkisii angekuwa anakula kila siku. Maana yeye ni ugali, mahindi iko. Kama ingekuwa githeri, Wameru tungekuwa tunakula kila siku, maana tuna mahindi maharagwe githeri. Kama Pasaka ingekuwa ni samaki, Wajaluo ni kila siku. Wangesema ah, si kwa hii ni Pasaka. Iko hivyo. Nafikiri umeelewa pale. Haleluya. Amina. Bali mwingine. Swali la Pasaka.
Mwalimu,
Uliza.
hii swali ya huyu. Unajua mara nyingi tunafanya sabato kutoka asubuhi siku ya Jumamosi. Ikifika masaa ya saa 6, okay, masaa ya saa 8 tunashiriki Pasaka. Tunastahili kuifanya hiyo hiyo siku ya Sabato ama siku ya Sabato tuiwache iwe kando, tuitenge iwe kando ni Sabato, alafu sasa tuweke kando siku ya Pasaka.
Swali kwa darasa. Unajua hii ni Bible study, si sermon. Sermon iliisha. Nyinyi mnaonaje kulingana na vile tumejifunza? Yes, Otieno.
Swali imejibiwa pale kwamba as often as possible.
Hamjanielewa.
Ngoja kwanza, as often as possible. Kwa hivyo kama nyinyi mmeweka mpango kwamba sisi tutaikula Sabato, hakuna shida. Mkisema mtaikula siku ya Sunday, haina shida. Kulingana na vile mmejipanga, hakuna dhambi. Ile issue ile iko hapo ni kwamba muangalie gharama, mipangilio ile mmeweka.
Haleluya.
Bado mimi hujanipata. Hiyo sijaipata. Kwa sababu lazima tulipike, ni vizuri kulipika.
Hebu uliza. Hebu uliza.
Unajua Jumamosi is a day of worship. Kunao vile tunaweza iweka separate, ifanywe siku yake, kama ni Jumapili ifanywe Jumapili, tuachane na Jumamosi, kwa sababu kuna vipindi inafanywa, kuna Sabbath school, kuna song service, kuna sermon saa 8, kuna Bible study, kuna departmental na kuna hizo zote za jioni. Unaona kuna interruption hapo ya na vipindi vya Sabato.
Sasa unajua hiyo
Ndio hiyo. Sasa nilikuwa nauliza kama inawezekana tu.
Mwalimu.
Sasa hiyo elda, nyinyi kama kanisa, si tumesoma inafaa. Nyinyi kama viongozi na kanisa, haleluya.
Amina.
Unajua kuna mambo mengine unataka kusema.
Mimi nilikuwa nataka kuongeza kusema, unajua Pasaka wakati inaandaliwa, haiandaliwi siku ya Sabato. Hiyo ndio kitu tunajua, hata wale ambao wanaiandaa waiandai siku ya Sabato. Lakini hiyo kukula Pasaka yenyewe hiyo vile umesoma hapo kwa Biblia, tunamkiri nani? Kwa hivyo hiyo ni part of ibada.
Yes.
Hakuna Sabato tunavunja, hauvunji Sabato. Unajua mtu anaweza fikiria ya kwamba tunafanya kitu ambacho hakiko kinyume ya Sabato. Hapana. Tunamkiri Yesu. Kwa hivyo ile unafanya ni kama vile unaweza sema siku ya Sabato, siku ya jioni uitenge ikue siku ya kutembelea watu, ufanye medical missionary. Hakuna, hujavunja, umevunja Sabato. Haujavunja Sabato, unafanya hiyo bado ni part of ibada.
Yes.
Yaani hapo anaweza asiridhike na hilo jibu na majibu, lakini ndani yake umemaliza kutujibu. Tunafanya Pasaka kwa mara moja kwa sababu ya mahitaji yake ni ya kununua, lakini tumejibiwa ya kwamba tusingelikuwa upande hiyo Pasaka tungeipeleka Meru, kuna mahindi kule, wangelikuwa wanafanya ikiwezekana hata kwa mwezi mara ngapi? Mara ni kwa sababu sio dhambi.
Mkiipeleka kwa Wakisii kule wanakolima mahindi kule inapatikana kwa wingi vitu mahitaji yake, wangelikuwa nafanya kwa kota labda hata mara tatu mara nne. Ukiileta kwetu Usukumani kwenye masamaki huko tungelikuwa tunafanya zaidi, lakini kwa sababu ya mahitaji yake yanatumia gharama, ndio maana kwa mwaka tunafanya mara ngapi? Mara nne. Lakini si dhambi kufanya kila wakati. Mimi ndio nimeshikia hapo, kwa sababu mwingine anaweza akatoka hapa akasema ya kwamba ni dhambi kufanya Pasaka kila wakati, na wakati maandiko yametuambia kabisa ikiwezekana kila wakati.
Naona mkono hapa.
Asante. Mimi naona inawezekana ni kwa sababu tulikuwa bado hatujajifunza vizuri zaidi juu ya sikukuu hii ya Pasaka. Ndiyo maana tukaifanya kuwa ni muhimu kila mwisho wa robo, yaani baada ya miezi mitatu ndio tunakula. Kumbe kwa sababu tulikuwa bado hatujaingia sana ndani kuona hii Pasaka ina umuhimu gani na maana yake ni nini. Swala la pili ni kwa sababu ya taratibu za uongozi wa kanisa, mipangilio iliyowekwa na nini na kanisa kwamba mtakula Pasaka mara moja kwa robo. Lakini kumbe vile tumejifunza leo ya kwamba zile zamani za ujinga hata sio sababu ya gharama, kwa sababu hii Pasaka inagharimu shilingi ngapi mpaka ifanyike tu mara moja baada ya miezi mitatu. Kumbe tungeweza kufanya hata kila mwezi tukala Pasaka. Halafu pia tunaweza kuandaa siku maalum ya kwamba kesho kutwa Jumanne tunakuja kula Pasaka. Washiriki wakaja kwa swala moja, wamejiweka wakifu kwa ajili ya kula nini? Tukaiondoa kwenye taratibu za kila Sabato, kwa sababu katika kila Sabato, na hii ndiyo maana unaona kwamba watu wengine wanakula Pasaka bila kujiandaa, kwa sababu imepangiwa kwenye siku ya Sabato na imekuwa kawaida yake kuja kanisani siku ya Sabato. Kwa hiyo hata yale maandalizi ya kwamba tarehe fulani siku ya Wednesday ndiyo imetangazwa tunakwenda kula Pasaka, anajiandaa. Lakini kwa sababu ni Sabato tu, Sabato unajua imekuwa kama kawaida tu, Sabato tunakuja Sabato, na hapo ndio tunakuja hata kwenye meza ya Bwana. Inapotangazwa wengine wanasema kama ulivyosema, nina mtoto nimuwaisha, ana njaa, nimepata wageni, sasa sitabaki. Kwa hiyo mimi naona kwa vile tumejifunza, hebu tupangilie kula Pasaka hata mara moja kwa mwezi, kwa sababu hiyo tumeona kwamba ina faida mbili, kwamba una uzima na hata ukifa utafanyaje?
Utafufuliwa.
Sasa kwa nini tunasubiri bahati hizo mpaka miezi mitatu? Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya mambo kwa sababu ya desturi za kanisa zilizowekwa na sijui niseme na viongozi, sijui na kanisa. Hata nikisema kanisa ni hao hao viongozi ndio wameweka hizo taratibu. Kwa hiyo hebu tufuate utaratibu wa Biblia kama tulivyojifunza tukaelewa. Asante.
Bwana asifiwe. Kuna mikono ingine, kuna mikono miwili hapa kwanza.
Swali sasa.
Roda, tuambie kidogo.
Mimi tuna jambo la muhimu ni kwamba ya kwamba tunapokula tujioji kwanza. Wengi tunakula visivyo. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo unakuta tu ni Pasaka, hujajioji, unataka kutawata miguu haraka ndio kule Pasaka, na bado uko na kinyongo na ndugu yako, kwa sababu ukikuta ya kwamba ulikuwa na kinyongo na ndugu yako, kwanza achana na Pasaka, mwende mfanye nini? Msuluhishane. Lakini sasa ile hali ukisema ukule kila na mmepatana na shida na huyu ndugu, na tayari wewe kwa kifua yako ama kwa kichwa kwako unataka kukimbilia Pasaka, hiyo sio chakula. Ndio Paulo anasema ya kwamba kama mko na njaa Kuleni wapi?
Kwenu.
Kuleni kwenu. Kwa hivyo tujioji kwanza kabla hatuja, sio ugali, sio matoke, ni chakula cha kipekee ambapo wakati tunapokuwa tunakitumia tunahitaji tuombe sana, kwa sababu tukikula kwa njia ambayo isivyo, ndio anasema wengi wao wamelala. Ndio Sister White anasema Christ has instituted this service that it may speak to our sense of love of God and has been expressed in our behalf. The ordinance that point to our Lord's humiliations and sufferings are regarded too much as a form. They are instituted for a purpose. Our sense need to be quickened to lay hold of the mystery of godliness. It is the privilege of all to comprehend far more than to do the expiatory suffering of Christ.
Amen.
Amen.
Kuna mkono mwingine niliona kama ulikuwa. Ngoja niseme kitu naona. Oh, uko. Na baki huyo mkono na huyu.
Swali.
Uliza swali maana huyu anaweza kusaidia ujibu. Yes, uliza swali.
Tumejifunza kwamba Yesu alipokufa hakuna kitu chochote kile kwake kilitoka. Na leo hii katika makanisa yetu tunalishwa mkate ambao umekobolewa. Hivi ambao wanaotulisha kwanza mkate uliokobolewa wanasoma maandiko gani? Au sio dhambi tunapolishwa mkate ambao umekobolewa unatengenezwa kuwa nini?
Sasa
Pasaka. Tunaletewa siku ya Jumamosi, tunahudumiwa, unashika ni unga ambao umefanyaje?
uliokobolewa.
Umekobolewa. Na wakati Yesu alipokufa hakuna kitu, yaani mwili wake haukudondokeshwa, haukudondoka kitu chochote kile.
Ndio.
Sasa je, tunaotumia tuna makosa au viongozi wa kanisa ndio wana makosa?
Asante.
Kanisa lingine mtumishi walikuwa wanatumia Ribena, na kutumia Ribena wengine wanatumia biscuit.
Kidogo kidogo. Hiyo tulikuwa tumesuluhisha hiyo.
Je, ni halali?
Tulikuwa tumeongea hiyo, ulikuwa umetoka nje. Haya, wewe mkono uko nyuma. Nitaichukua hilo nikisimama, maana naona zimebaki dakika 3 nne. Wacha huyo ongee nikisimama, nitachukua hilo na
Nilikuwa naongezea katika hiyo fundisho kuhusu Pasaka. Tunaona Pasaka mkate wake ulikuwa usitiwe chachu, na watu walikuwa wanajiandaa kwa wiki moja wasikule chochote kilichochachuka. Na mara nyingi kingine ambacho kinaleta magonjwa ni hiyo chachu, kwa sababu watu wanatumia chachu kwa hiyo wiki, wanakuja wanakula tena Pasaka. Na chachu tunaipata kwa vyakula vimechachuliwa, kuna mikate zimewekwa chachu, na hiyo yote unaposoma, nilikuwa naangalia Desire of Ages, kuna mahali Ellen White amezungumzia hiyo jambo. Kwa hivyo tunapokuja katika hiyo wiki, tujue kwamba tusiangalie tu ile chachu ambayo tunazingatia isiwepo katika ile mkate, lakini hii wiki, je, umekula chachu? Japo pia chachu inamaanisha dhambi, na ndio pale pia inaingia ile swala la kujihoji, uweze kuondoa uovu wowote, uweze kujitakasa, kwa sababu ukiingia katika Pasaka ni vile mambo yamefika mahali shetani amebadilisha zile misingi zetu, na watu zile misingi tunaona kama ni kawaida. Msingi wa Pasaka imefika wakati ambapo sasa imekuwa ni jambo la kawaida. Ndio unaona watu wanakuja na vitu kama hizo maraibina wanaleta, watu wanaleta mambo ya biscuit, watu wengine wanaenda kwa mafactories wanawaambia tutengenezeni zabibu. Wengine wameleta mpaka ma tissue paper inaitwa serviette. Wanasema hao ile taulo ile hawataki kutumia. Kwa hivyo tumeanza mabunifu, na hiyo mabunifu ni mbinu ya shetani kufanya tuweze tusione kwamba Pasaka ni kitu cha maana, kwa maana Yesu amesema kwamba usiposhiriki tena ushiriki jinsi ambavyo alisema, hauna ushirika nami. Petro alijaribu kidogo, akaambiwa we Petro, chunga sana na leo. Kwa hivyo Pasaka tuweze kuangalia kila hatua ambayo imeandikwa kwenye maandiko, tuanze pale tufanye hiyo matengenezo.
Bwana Yesu asifiwe. Saa zetu ndio hizo, dakika moja imebaki. Niongeze hivi nikijibu. Mtumishi amesema ile point ilikuwa nimeandika hapa ilinizungumzia katika Pasaka Kutoka 12:19. Nisomee haraka mtumishi. Katika juma la kujioji, hiyo ni point nzito sana. Katika juma la kujioji siku 7,
12:19.
12:19, ya maana sana hiyo. Ilikuwa ni
Muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli.
kwa hivyo unasikia, yaani Mungu alikuwa amesema na anasema hata leo kusionekane chachu katika nyumba zetu. Wacheni niwaambie ukweli wa mambo, ndugu zangu, dada zangu. Unajua hatufai kula chachu milele milele. Hiyo ni Biblia na roho ya unabii. Labda kesho kuendelea tutatilia ukali. Hatufai kutumia chachu. Chachu kama vile mwenzangu amesema Wakorintho wa kwanza 5 fungu la 8 inasema chachu inasimamia uongo na dhambi. Yesu alikuwa na uongo, alikuwa na dhambi. Kwa hivyo hatufai kuonekana na chachu. Maandazi, yaani niligundua wiki ya kujioji, ndio maana inatangazwa mapema ili mtu asikule mandazi wakati wa kujioji, na sio wiki hiyo peke yake. Niligundua kitu yote ina chachu inahitajika kwa binadamu. Mwezi ndio mwalimu wa afya labda atafundisha, lakini ndio hiyo naigusa kwa sababu ya Pasaka. Amesema kusionekane chachu yoyote katika nyumba zetu. Mungu alisema na anasema hata leo chachu yoyote isionekane kwa nyumba zetu. Unaona hivi vitu tunakula iko na baking, iko na yeast, ndio inaleta hiyo magonjwa na hizo shida zote, maasha, hasa vidonda vya tumbo, sijui nini, sijui nini, hiyo yote inaletwa na hiyo mavitu. Na hatufai kula kitu yote, maandazi si ya msabato. Na hiyo vitu yote, yaani maandazi ambayo iko na baking kama hizi za duka na nini. Anasema chachu isionekane, na ndio maana chachu inasimamia uongo. Ndio maana wiki ya kujioji watu watangaziwe mapema wajioji, na mojawapo ya kujioji kama vile mzee alivyosema, tunapoondoa tofauti katikati ya sisi wenyewe kabla ya Pasaka, tusiende na chachu na uongo na ila na ujanja. Tunapoondoa tofauti katika hiyo juma la kujioji, hata ulaji pia lazima tuangalie. Bwana asifiwe. Hiyo ni point ile. Haya, ndugu yetu anauliza kuhusu mkate uliokobolewa. Yakobo 4:17 anasema kila lisilo la haki ni dhambi. Kila lisilo la haki ni dhambi. Maandamu tumejua ukweli. Ndio Kutoka 12:46, saa zetu imeisha kabisa msomi, inasema kondoo ama mbuzi aliyetengwa, aliyechaguliwa, Mungu alisema asivunjwe chochote. Usisome hiyo 12:46, alafu ni umalize na hiki kingine anasema saa imepita dakika 3. Unasoma 12:46, yes, ndio.
12:46.
Kutoka.
Inasema
Yeah.
na aliwe ndani ya nyumba moja, asiichukue nje ya nyumba, usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msivunje mfupa wake uwao wote,
Tuende mbio. Endelea. Wala usivunje mfupa wa huyo mbuzi ama kondoo wao Ukisoma hiyo sasa hatutasoma.
wote.
Yohana 19:33 inasemekana Yesu hakuvunjwa ili litimie neno kama vile ilikuwa sheria ya Pasaka. John 19:33 hiyo inasema hivi, kama vile yule mbuzi na kondoo hakuvunjwa mfupa, hata Yesu hakuvunjwa. John 19:33. Haleluya. Mwisho, nani afai kula Pasaka? Fungu la mwisho, Wakorintho wa kwanza 5 anza 9. Tumalize mimi.
Kila mtu ashike hivyo.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Niliwaandikia katika waraka wangu, msichangamane na wazinzi.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Ndio. Endelea.
Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio hata leo unabii inasema kitabu ya Desire of Ages sehemu ya Passover. Inasema yule mtu hafai kula PASAKA, yule hatufai kula na yeye sisi wa SDA, hata kama amebatizwa, yule mtu ambaye ni mlevi amerudi kwa pombe, ni mtu ambaye ni malaya anafanya uasherati huko, mtukanaji anatukana watu mpaka ameharibia kanisa jina kwa ploti akipigana huko. Huyu hatufai kukaa naye kwa meza kuoshana miguu. Huyo lazima arudi kwa maana ameaibisha kanisa. Yaani kwa wengine ni mtu anafanya dhambi ya wa. Si Mungu atubariki kwa hayo. Babu anasema Mungu atusaidie. Tusimame. Baba, asante kwa sababu ya sikukuu ya kwanza ya pekee sana ya PASAKA. Asante kwa sababu PASAKA ina uzima ndani yake kwa yote ambaye ataitumia vile inavyofaa. PASAKA pia ina matumaini, maana yote atakula na kunywa, hata akifa umeahidi utamfufua. Saidia kila mmoja ambao tumesikia fundisho hili, tusamehe mahali tulikuwa tunatenda bila kujua, na kuanzia leo tuchukue hili swala kwa uzito wake. Sikukuu zingine zimesalia sita nzito za maana sana, tulete kesho ili tuendelee kujifunza zaidi, na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina.